Haya Lissu aliyoyapata ndani ya Chadema kwamba nikane au waandishi wa habari waliuliza, ndio yale yale nilivyokuwa CCM. Kuna watu walikuwa wanasema kwa nini wewe utoke hadharani umkandie Lissu? Mtu hawezi kunitenganisha mimi urafiki wangu na Lissu, na nitamtetea na naendelea kusema Lissu, akili ya Lissu haitaki kukaa gerezani. Akili ya Lissu inatakiwa isaidie taifa hili. Ni moja ya vichwa muhimu na vyenye akili. Tungekuwa na busara tungetumia zaidi akili yake kuliko kuifungia gerezani. Sasa Lissu mimi tumekutana mwaka 2005 nadhani na sita, akiwa anafanya riti, alikuja kufanya muhadhara hapo Chuo Kikuu cha Tumaini. Mimi nilikuwa nimeandaa mkutano wa Chadema hapo stendi.
Okay.
Basi tulipokutana pale akanitambulisha kakaangu mmoja anaitwa Bera, alikuwa katibu wa chama wa mkoa wa Iringa. Tukakutana tukawasiliana. Ule mkutano nikamwachia yeye ndiye ahutubie. Nilikuwa nihutubie mimi. Kuanzia hapo tukawa tumejenga mahusiano makubwa sana. Kutembeleana nyumbani, tukafahamiana. Mimi napenda kusoma vitabu lakini Lissu anasoma zaidi. Tunabishana bishana, tunachallengeana, ana challenge kile ninachofanya kwa sababu ni mtu mwelevu. Kwa hiyo tumetoka naye mbali sana. Kwa hiyo mtu kuniambia mimi nimkane Lissu siwezi.